Calvin Okoth Otieno, Ghetto President, ile watu najua ama Gaucho. Mimi ni mtu na relate na community na nilikubali hii kazi ili nisaidie wana ghetto kwa sababu hiyo hospitali ya Mama Lucy ni hospitali ambayo haiko Muthaiga wala Karen, iko upande ya Eastland ambayo imeshika Dandora, Mathare, Umoja, Kayole, Korogocho, Huruma, Mukuru. So nilikuja hapa kwa sababu watu wa ghetto wako na challenges mob. So sasa zile niko hapa na wa represent na nakuwa kama sauti yao kwa ile challenges ambao wanaweza kuwa nayo, naweza saidia hao pia kusolve. That's why nilikubali kuchukua hii responsibility. Yeah.
Gaucho, you're a community leader na una interact sana na wananchi kila siku. Ni concerns gani watu huwa wanakuambia wana raise about healthcare and una hope aje to address them kama a new board member?
Na interact na watu wengi kila siku, watu wa slum, wamama, vijana na kila mtu. Ile challenges ambayo watu wanakuanga nayo ni mambo ya story ya SHA, kwa sababu unapata wengi ya vijana wengi, unapata msichana alipata mimba na hajachukua ID, na ID kama huna ID huwezi kuwa na SHA. Inabaki saa zingine wanakuja hapa, msichana amepewa mimba, chali alimpea mimba ametoroka. So hizo ndio challenges ambao unapata wako nayo, ile wanaweza pata matibabu aje na wanaweza fanya aje ili wapate IDs. Hiyo ndio kitu naona challenge ambayo iko kubwa sana, kwa sababu unapata pia mama ni mzee, especially kama watu wetu ambao wanatoka Western Kenya, Wajaluo na Waluhya. Unapata mama ni mkubwa na hajaishika ID na ni mgonjwa. Unapata pia mama dem aliolewa na hana ID, ni mtu tu mkubwa, ako na watoto hata wengine wako secondary, but story ya ID hana. So hiyo ndio challenge ambayo niko nayo, kwa sababu unapata mtu ako na yeye ana believe ya kwamba akifika hospitali na Gaucho alikuwa board member, ni haki yake aende atibiwe hapo na atoke bila kulipa. So hiyo ndio challenge ambayo saa zingine napata, na hiyo ndio challenge ambayo nilikuwa naomba government upande ya interior na upande ya mambo na nini, ya kwamba washughulike na watafute hao watu wa ID, waonyeshwe historia ya ID ili wapate kuchukua SHA. So hiyo ndio challenge ambayo napata, but najua sasa nimeongea ongea na watu kadhaa na wameanza kuchukua ID na wameanza kuchukua SHA. Yeah.
Sawa sawa. In the last 6 months, Mama Lucy, tunaona kumekuwa na changes kubwa. So what are some of the changes have you seen and ni nini inakuexcite you to the most about hizi improvements zinafanyika kwa hosi?
First mimi, ukweli ya Mungu, mimi kabla nichaguliwe board member ya Mama Lucy sikuwahi kuja Mama Lucy. Nilikuwa naogopa hospitali ya Mama Lucy kabisa. Nilikuwa naona hospitali ni hospitali ambayo haina matibabu mzuri, haina madaktari wazuri, juu ile image na ile vitu watu walikuwa wanaongea nje. So wakati nilichaguliwa board member, watu walikuwa wanaongea mambo ya Mama Lucy ni chafu, wagonjwa wanawekwa watu tano kwa kitanda, sijui nini nini, madaktari hawashughulikii watu, ilikuwa vitu puzi. So wakati nimechaguliwa kama board member hapa, nikatembea ndani ya hospitali na nikaona zile vitu zimekuwa ndani, nikaona kumbe raia huko nje wamedanganywa. Mama Lucy ni hospitali ambayo nimepata ni safi. In fact, Mama Lucy iko kwa, ni vile tu sasa Kenyatta inasemekana ni national hospital ambayo inapata fund mingi sana kutoka kwa national government, lakini Mama Lucy ni hospitali ambayo imejisimamia yeye mwenyewe. Juu watu wanafikirianga Mama Lucy ni hospitali ambayo imejisimamia yeye mwenyewe. Nikapata ni hospitali safi, kila kitu iko sawa, wagonjwa wanakula chakula mzuri, na ile kitu ilinifurahisha sana juzi, last week wakati gavana alitembea hapa, tulienda ku inspect nini ambayo huyu CEO ambaye alikuwa mpya hapa wame nini ya cancer ambayo in one month time watakuwa na nini ya kunini cancer hapa pale Parklands, ambayo watakuwa na mashini ya nini ya cancer ambayo si lazima uende Kenyatta ama uende nini, hata Mama Lucy itakuwa na nini. Nini ya pili ni ya kwamba iko machines kadhaa ambayo imeletwa hapa ya kufanya scan. Unaona, iko machines kadhaa ambayo imeletwa hapa sahi ya kufanya scans, kama ingine inaitwa MRI, CT scan ambayo iko sahi Mama Lucy.
MRI, CT scan.
So sahi ukikuja Scan inafanywa hapa, iko vitu mingi sana imekuwa hapa ambayo watu wengi hawakukuwa na habari. Ya pili, kitambo wakati manage nini ya kitambo ilikuwa madaktari walikuwa wanapigwa hapa hata na vijana. Unapata kijana ameanguka na pikipiki ama wamedungana visu na vijana wenyewe huko Dandora, Kayole ama mahali popote. Wakifika hapa ulikuwa unapata wanafika kwa line, wanapata line ni kurefi, wanataka huyu mtu wao wamefika nao hapa aanze kutibiwa immediately. Unapata wamekuja wamepiga daktari, daktari ametoka mbio. Sasa hivi vile tunaongea, iko security ya polisi iko hapa, ambayo sasa hivi madaktari pia life yao iko safe. Kitambo madaktari iko zingine, vitu zingine iko kwa na inafanyika kwa sababu wewe sikukuangusha na pikipiki, sikukudunga na kisu mtaa, alafu unakuja unaletea, mmekuja vijana kama 60, mnataka huyu daktari atibu, hawataki, mtaki kufuata process. Sasa hii nawaambia ya kwamba security ya daktari iko sawa, security ya wagonjwa pia iko sawa. Ile story ilikuwa inasemekana eti mgonjwa eti amepotea, unapata mtu alikuwa anakuja juu iko kuwa na polisi, unapata mtu mwenyewe anaiba mgonjwa wake, then anakuja kulalamika ya kwamba eti mgonjwa wake amepotea, anajaribu kuplay nini. Saa hiyo hiyo haiko. So hiyo ndio change na ile vitu ambayo nimekuja kupata Mama Lucy kwa wako nayo, na najaribu kuambia public ya kwamba Mama Lucy under CEO mpya ambaye anaitwa sijui nani ni anaitwa Somebody Obwana.
Frederick.
Ha?
Frederick Obwanda.
Anaitwa Frederick Obwanda. Under hiyo under Frederick Obwanda, saa hii hospitali ya Mama Lucy iko safi, madaktari wanatibiwa. Kwa nini mimi naambia madaktari wanatibu vizuri? Kwa nini naambia watu ya kwamba lazima mchukue SHA? Na kwa nini saa zingine Gaucho iko challenge ambayo nakuanga nayo kwa sababu ya mtu amekupigia simu, niko hospitali sijalipa bili. Unapata mtu anasema mtu amekufa hapa, iko mochari hapa, umsaidie wewe bill. Unapata watu 10 wamekupigia simu mara moja. Jamani, Mama Lucy ni hospitali ambayo imejitegemea yenyewe. Ile pesa umelipa kwa hospitali hiyo ndio inakuja kufanya usafi, ndio inanunulia mgonjwa chakula, ndio inalipa wafanyikazi wa kufanya cleaning, ndio inaosha zile ma bed sheets na nini, ndio inalipa wao madaktari ndio kesho watibu. So nikifanyia waive watu 10 inamaanisha Mama Lucy kazi itafanyika. Mama Lucy ni hospitali ya community, ni kama player ambaye anachezea Gor Mahia. Ukichezea Gor na watu 100 waingie bila kulipa ticket, Gor kocha atalipwa, players hawatakula, players hawatalipwa. Kesho utaona mpira wapi wakikosa hata fare ya kwenda Mombasa kucheza? So hiyo ndio Mama Lucy. Mama Lucy, ile pesa umelipa ndio inalipa hao watu wote. Yeah.
Oh, perfect, perfect. Kuna watu bado wanafikiria Mama Lucy ni ile hospitali ya miaka ya kadhaa iliyopita. What will you tell someone ambaye hajafika hapa for a long time? Unaweza wa encourage to come and experience the hospital?
Nataka nijaribu kuambia public na wanaislam na watu ambao wana nini. Sasa nataka nikwambie Mama Lucy Hospital watu wanatoka mpaka Thika. Mtu tu wazimu atoke Thika kuje kwa hospitali ambayo haina matibabu mzuri. Mtu atoke Machakos na huko piko na hospitali akuje mpaka hapa. Mtu atoke huko Ngong akuje huku na huko ni Kajiado. Mtu akuje hospitali huku. Nataka niwaambie, tembea Mama Lucy uone hospitali ambayo sahii tuko. Nataka nikwambie, tangu tuchaguliwe board members, iko vitu ambayo tumejaribu kupitisha, iko vitu ambayo under CEO na chairman wetu ambayo tuko na yeye. Nataka niwaambie, nataka nihakikishie na naomba ya kwamba mkuje mtembelee Mama Lucy. Hii si ile hospitali ambayo mlijua miaka hizo zingine ambao zilipita. Hii ni hospitali ambayo tangu huyu CEO aingie sasa amemaliza karibu 9 months tangu achukue ushukani ya kukua hapa. Mimi tangu nichaguliwe board member, I think niko na miezi kama 2 ama 3. Nataka niwaambie kwamba, nataka niwahakikishie, kujeni Mama Lucy, usiogope kuleta mgonjwa wako Mama Lucy kwa ile image ambayo politicians wengi hutumia wakati wa campaign. Watumiangi Kenyatta, Mama Lucy ndio punching bag yao. Wakitaka kusimama Mama Lucy wagonjwa hawajakula. Yeye mwenyewe ambao mtu anakuambia hivyo, watoto wake anapeleka Aga Khan, anapeleka Nairobi Hospital. Yeye hajawahi kuja hapa. Nataka niwaambie kwamba kuja Mama Lucy upate matibabu na uone environment ya hapa iko wapi.
Tuko na mapaka places ambayo watoto ambayo bado wako nini wanacheza. Unaona hapa nyuma tuko na places watoto wa nini wale mtoto ashapona bado anaangaliwa, iko place hapa ya kucheza. Nataka niwaambie juzi governor alikuja kuangalia nini fulani hapa mjengo ambayo inafaa iendelee hapo, kwa sababu Mama Lucy daily wana receive wagonjwa karibu daily wana receive around 1000 2500 daily. So tuliona ya kwamba hatuna vitanda mingi za kutosha, so that's why tunataka ile building iko hapa nyuma ijengwe. Mama Lucy tuko na nini kubwa, ni vile tujapata funds za kutosha ya kujenga hospitali ingine ili tukuwe na patients wengi ambayo wanaweza pata nini. Lakini nataka niwaambie kuja uexperience Mama Lucy iko under new leadership ya CEO Mike Obwanda, na iko under new board members ambao walichukua juzi, ambao imekuwa na mimi ndani. Nataka niwaambie kuja uone Mama Lucy, utafurahia na utafikiria tena ya kwamba lazima uende Kenyatta peke yake. Hii Mama Lucy in 6 or 2 3 years, 10 years kukam, mtakuwa mmeweka level moja na Kenyatta Hospital. Yeah.
Ah, asante sana. So SHA imekuwa topic kubwa sana kwa nchi. From your perspective kama board member, why is SHA so important not only for wananchi but also for hospitals like Mama Lucy?
SHA ni muhimu sana watu kuchukua SHA kwa sababu ukichukua SHA, SHA inakusaidia kulipa around karibu 70%, karibu 70% SHA inakusaidia kulipa, alafu hiyo ingine ya juu utajazia tu. So mimi naambia especially watu wa slum, watu wa ghetto, kwa sababu hiyo hospitali ya community, please chukueni SHA. SHA ukichukua itakusaidia, unaweza chukua mpaka ya family. Chukueni SHA. SHA itakusaidia zile hauna kitu, bora uko na hiyo SHA itakusimamia matibabu. Mali problem ya kwamba SHA huwezi enda nayo, iko ma private hospital kidogo ambayo wanatumia, but mostly ni hizo hospitali zetu za kama Mama Lucy itakusaidia utibu mtoto wako, utibu bibi yako na hata we mwenyewe ujitibu. Na so naambia wanaghetto, please, watu wa Eastlands na watu ambayo wanataka nini, chukueni SHA. Na SHA huwezi register bila ID, so lazima pia ukuwe na ID. Kama hujui mahali ya kuregister, hapa ndani ya hospitali Mama Lucy iko mahali hapo mbele wana register, wanasaidia watu kuregister SHA. So kama huna mahali popote unaweza register, kwa ni mama nini, haujui mahali ya kuregister, wewe kama hapa Mama Lucy utaonyeshwa, utapewa utaratibu ya kuregister SHA. So SHA ni kitu muhimu kwa mtu yoyote kwa kuregister, kwa sababu itakusaidia saa zile mambo imekwama kabisa, utatumia juu ugonjwa huwezi jua, unaweza kosa kuwa mgonjwa, bibi yako akuwe mgonjwa, mtoto wako akuwe mgonjwa. So please chukueni SHA.
Watu wengi wanasema wataregister SHA wakiwa wagonjwa. What do you think is important kwa watu kuregister before wapate hii treatment?
I think hiyo ni mentality mbaya ya kwamba mtu anasema ya kwamba ana register SHA ya kwamba akikuwa mgonjwa. Unaweza kuwa mgonjwa mpaka hata umesahau ID iko wapi, na lazima au nini. So hakuna haja upee watu burden mingi zile, bado kuna nguvu hujagonjeka, unaweka that's unajua ni kama useme kwamba utaweka pesa we ukienda kukufa, ama utaweka pesa ukikuwa karibu kuoa ama kuolewa. Unafaa usave hata zile uko na pesa kidogo ama unafanya mapato kidogo. So SHA ni kama kusave, unajisave, lakini hiyo unajisave ni kama umechukulia wewe uko na nini yako ya health ambayo kesho kitu ikifanyika inaweza kusimamia wewe, inasimamia mtoto wako, ama inasimamia bibi yako, ama inasimamia familia yako fulani. Unaona? So mimi nasema ya kwamba chukua advantage, usingoje mpaka ugonjeke ndio uchukue SHA. Chukua SHA, itakusaidia na itasaidia wale wako close na wewe. So usingoje mpaka ugonjeke ya kwamba ndio nini. Ni kama kijana useme nitasave nikienda kuoa ama nitasave kama niko karibu kujenga. Hiyo hautatoboa. Chukua nafasi, uchukue SHA leo, kesho make sure umeregister SHA. Na wasichana wa mtaa, chukueni ID kwa sababu ukizaa na uko na mtoto na zingine boy ameenda, hiyo SHA itakusaidia kushughulikia huyo mtoto hata kama baba yake ameenda. Unaona? So chukueni hii SHA, itawasaidia.
Some people wanadhania bado public hospitals Don't offer quality healthcare. What would you, unaweza waambia aje kuchange hiyo perception? Why would these people choose Mama Lucy?
Mi nataka nikuambie hiyo ni wale watu wengine, madaktari wengine walienda wakafungua hospitali nje, wakishafungua hospitali nje na the same time anafanya na either hospitali ya national government ama county government. So ukienda kutafuta dawa anakuprefer kwa chemistry yake ama kwa hospitali yake. Hiyo ndio ilikuwa naweka watu ya kwamba waone ya kwamba hospitali za government hainanga nini mzuri. Ni kama mtu unasema ya kwamba eti shule za government haina masomo mzuri, na unapatanga wale wanaenda hata private schools, dakika mwisho anasema mtoto wake lazima afanye aende form 4 kama kwa public school. Kwa nini asimalize tu private school? So hivyo ndio inafanyika kwa hizi ma hospitali zetu. Nataka niwaambie kwamba Mama Lucy na hizo hospitali zetu, muamini ya kwamba iko na doctors ambayo wako wazuri, kwa sababu private hospital wengine unapata mtu hakutimia hata ile kitu natibu unapata ni tofauti. Hizi ma chemistry unaenda kununua dawa, bora mtu yeye anataka tu bora itulize, hataki kujua kama utapona ama utapona. So mtu hawezi kuja kukuwa daktari hapa na si professional na hajatimu kwa ile kitu amesomea. Lakini hospitali ambayo watu wanaenda private, wengi unapata mtu anatumia certificate ya mtu alikufa, certificate ya kazini yake alitravel nje, ndiye anakuja anafungua nayo nini, chemist, anafungua nayo hospitali. Yeye hataki kujua kama utapona ama utapotea, yeye bora amepata pesa. That's why anapiganga pesa mingi, unajidanganywa kwamba umetibiwa. Please, naomba nyinyi muamini hospitali hizi za public na muamini hospitali ya Mama Lucy ya kwamba iko na daktari za kutosha, wako na nurses ambayo juzi, last week I think wali host, iko training ilikuwa hapa ya madoctors karibu ya Nairobi mzima ilikuwa hapa. Madoctors walikuja hapa juzi kufanya training hapa. Wawezi kuja kufanya training hapa kama hawana equipment za kutosha na hawana quality ya kuoffer ile kitu wanakuja kufanya hapa. So mimi nataka niwaambie mkuwe na confidence na mkuwe na imani na Mama Lucy ya kwamba wanaweza offer nini mzuri kuliko private hospital ambayo mnaamini. Muamini hizi public hospital.
Aha, many residents huku hawajui kama Mama Lucy offers specialized services. Unaweza waambia some of the services watu wanaweza access here, kama kuna dialysis, surgery, kuna ICU, pediatrics, kuna laboratory, kuna imaging na special clinics. Unaweza taja tu zenye several.
Nataka niwahakikishie kwamba Mama Lucy iko na nini, iko na nini, nimewambia kwamba iko na nini ya surgery. Huyu rafiki yangu Viola amefanyiwa hapa surgery ya nini juzi, ilikuwa ya
Ya pneumonia.
Ya pneumonia.
Ya chest, yeah.
Ha?
Yeah.
Ya Juzi amefanyiwa surgery ya pneumonia.
Pneumonia chest.
Ile nasema hata yeye mwenyewe hakuwa ameamini ya kwamba Mama Lucy iko nani. Amefanyiwa Amefanyiwa nini ya MRI juzi juzi tu hapa, sasa hivi imemaliza kama 3 weeks, 2 weeks na anatembea na amerudi kwa shughuli zake.
MRI pia. Two weeks.
So nataka kuambia wako na machines za kufanya surgery, za kufanya test, za ICU iko hapa, wako na nini, na nimekuambia last week juzi tumeenda, ilikuwa Friday, I think Friday, tulitoka hapa tukaenda kunini mashini ya ya cancer juzi juu hawakupata place walikuwa wanataka kuweka nini ya cancer ikuwe mbali kidogo.
Cancer.
Mama Lucy vile tunaongea iko na nini ya cancer ambayo sasa hii nini inaendelea kufixiwa. By one month Mama Lucy watakuwa na nini ya kupima cancer na kuanza kutreat cancer pale Parklands. So mimi nataka niwaambie Mama Lucy si vile mnaiona hapo nje. Nataka niambie wale majirani ya Mama Lucy close kama Umoja, Saika, Umoja 3, Dandora, Kayole, Donholm na hapa nyuma Komarock. Please leteni watu wenyu hapa, mkuje mtest muone Mama Lucy ni hospitali. Hizi vitu inasemwa nje na politicians ambao wanataka kura yenu ni ukweli. Juu hao watu wao wakuja hapa, mabibi zao wakuja hapa, ni watoto wenyu na wanakuja hapa. Kujeni mkuje mjionee nyinyi wenyewe, wacheni kusikia politician. Iko mtu alisema kwamba politician akikwambia amekufa lazima uconfirm kama kwa mochari ndio kuamini.
So kuja hapa uconfirm na macho yako.
Ah, very nice. As a board member kutoka kwa community, what role gani kama churches, chiefs, community health promoters, shule and local leaders wana play ku encourage people to register for SHA and seek treatment early?
Tunajaribu kwa kila mtaa, tunajaribu kuongea na watu, hata machiefs na manini wakikuwa na mabaraza tunapata nafasi ya kuongelesha vijana hapo. Tukikuwa na meeting zetu kama ya vijana, sasa zingine tunafanya clean up, tuna make sure tumehimiza vijana wetu wafanye wa make sure wameregister saa. Ni kitu tunajaribu kuwafundisha na sasa hii wameanza kukubali kulingana na wale wamekuja hapa. Iko wale last in one month ago, iko vijana walikuja hapa kuregister SHA. So na wengine wanafanya huko. So mimi nasitaka kusema kwamba kila mtu, kweni chief, wazee wa kijiji, nini, kila mtu ana play role yake kuambia vijana wachukue SHA na wamechukua na wameanza kuchukua na bado na waninia kwamba hiyo ndio role yetu kama board member ya kwamba tumeambia watu wetu, kwa sababu tukiletwa kwa board member tuliwekwa ili tuwakilishe interest ya wale watu huko chini, wale wajui nini inaendelea. Hiyo ndio kazi yetu kubwa kukuwa board member. Ama tena kazi ingine ni tuna make sure kwamba watu wetu wamepata service, na zingine iko mali wako na udhaifu, tunapeleka hiyo shida yao ama hiyo maombi yao kwa ile meeting ya board ili waone vile wanaweza saidiana.
Finally, ukikuwa na dakika moja to speak directly to residents wa Nairobi and outside, ni message gani you'd likely to leave them with? Maybe unaweza waambia wakuje wa experience hii hospitali Mama Lucy, wa register SHA, wabebe ID, wasingoje wakati uko ndio umekuwa seriously ill, wakuje for specialized treatments. Yeah, na waambie hospitali ni yetu sote.
Okay, vile mnajua ni Calvin Okoth, Gaucho, board member Mama Lucy, ambayo nashukuru Governor Sakaja na President William Ruto kupewa hiyo nafasi ya kuwakilisha wanageto katika board member ya hospitali kubwa ya level 5 katika Mama Lucy Hospital. Ni privilege na ni maombi na pia ni favor. Nataka niambie wanakaaji wa Nairobi na nje ya Nairobi ya kwamba hospitali ya Mama Lucy ni hospitali ambayo iko na capacity na iko na uwezo ya kusaidia kwa mambo mingi. Ikiwa unataka kufanyiwa scan, unataka kufanyiwa surgery, ICU, wako na madaktari ambayo wamehitimu. Under CEO mpya, security yako iko safe. Usione ya kwamba Mama Lucy iko karibu na Dandora tunaweza kuja kunyang'anywa ama kupigwa. Ni hospitali ambayo iko na security. Hapa nje tuko na police station iko hapa, mpaka kuna cell. Mtu akileta ujinga anawekwa mpaka kwa cell. So nataka niwaambie kwamba nawaomba kujeni hospitali, kuje ku experience wewe mwenyewe hiyo story ambao wanasema mambo ya uchafu, wagonjwa wakuli, wagonjwa wanalala kwa kitanda watu tano, sijui hapa hakuna treatment nzuri, watu wanakaa kwa line, watu wanaibiwa. Hizo ni allegation ambayo ni uongo. Hapa tuko na corridor ambayo watu wanangoja either kutoa mgonjwa wake ama kuadmit mgonjwa wake ama kuenda kupimwa. Obvious, lazima huyu mtu akae kwa corridor. Hawezi simama huko kwa Kangundo Road pale kwa barabara, lazima wakae kwa corridor akingoja mgonjwa wake awachiliwe. So unapata hizo allegation ndio wanaongeanga. So mimi nataka niwaambie please, kujeni Mama Lucy, mu experience nyinyi wenyewe yale inafanyika. Mimi siwezi kubali wana ghetto yangu wapitie mahali pabaya ama wakuje hospitali ambayo mimi mwenyewe siwezi jitibu. Mimi mwenyewe tangu nikuje Mama Lucy sasa najitibu hapa. Unaona? So mimi nawaomba kujeni, mkuje muone, usilete mgonjwa wako na ile wasiwasi ya oh, mtoto sijui anapotea. Last week karibu 1, 2 months ago, mtu anakuja anasema oh, eti mtoto alizaa na mtoto wake sijui eti imebadilishwa, eti ilikuwa mwanaume na akabadilishwa kwa msichana. Sasa inafaa kufuatilia, mtoto alizaliwa kama tayari amekufa, na yeye mwenyewe akaconfirm na macho yake. Dakika mwisho anakuja kuongea vitu zingine, sasa kuelezewa kwa familia yake kuja wakakuja kusema ukweli ya kwamba mtoto alikuwa amekufa.
Iko politicians ambao walikuwa wanataka kutumia hiyo kitu kuweka siasa. Mwingine anakuja kusema ya kwamba eti mtu wao eti alikuwa ameleta kwa ward, eti na mtu mkubwa ako na 30 years eti amepotea kwa ward. Si unaenda kwa hilo ule mtu ule mali alikuwa ameenda kuadmitiwa, ule mtu alimuadmit alimweka kwa ward gani? Unapata ni siasa. Mwingine anakuja anatupa bibi yake hapo nje na mtoto, alafu anakupigia simu ya kwamba eti Mama Lucy wamefukuza mgonjwa nje. Na yeye mwenyewe ameleta bibi yake, hana SHA, hana nini, na anataka bibi yake atibiwe, anatupa pale nje kwa gate, alafu anakimbia anapigia sisi board member simu eti Mama Lucy eti wamefukuza mgonjwa, eti sasa muende mshughulike. Kumbe ni yeye mwenyewe ametupa girlfriend yake ama bibi yake kwa sababu ya kukosa kuchukua SHA. So nataka niwaambie, nawapea confidence, kujeni Mama Lucy. Vile mnachukua mmeweka confidence kwa Kenyatta, hebu mjaribu kuweka confidence kwa Mama Lucy. Utafurahi, wewe mwenyewe utakuja kufanyia watu wengine ushuhuda huko nje yale inafanyika Mama Lucy. So nataka niwaambie, Mama Lucy ni hospitali ambayo ina offer matibabu, na please chukueni SHA. SHA ukishachukua, ukikuja hapa Mama Lucy utatibiwa bila kusumbuliwa. Lakini nataka niwaambie ukweli, wale wanategemea mambo ya kuwaiviwa bill, bill inakuwa ngumu sana, kwa sababu mkiwaive watu tano, iko watu watakosa dawa, na wale watakuja hapa wakose dawa hawatajua ya kwamba tulikusaidia kuwaive bill. Unaona, wewe mwenyewe pia utawasaidia kulalamika. So that's why saa zingine tunasema ya kwamba please, ndio dawa ikuwe hapa, usitumwe nje uende ununue. Kuja na SHA, ukuje ulipe nini, kesho ukikuja mtu wako mwingine ukituma atapata dawa na atapata service mzuri, na mgonjwa wako ukiwacha hapa kwa ward atakula. Daktari yako ambaye anatibu huyu mgonjwa atalipwa. Ule mtu anafanya mgonjwa wako alale mahali pasafi, sabuni itanunuliwa na ile pesa umelipa hapa. Clean, utapata hapa ni clean, security iko mzuri, hakuna mtu amenyang'anywa kitu na hakuna mtu ameibiwa mtu wake. So mimi nawaambia kujeni Mama Lucy na mkuje na msiwahi ogopa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awabariki Mama Lucy under CEO mpya huyu nani Frederick Obwana, aendelee na plan mzuri na kukumbuka pia gavana wetu Johnson Sakaja kwa kujaribu kuweka Mama Lucy ikuwe hospitali ambayo inasaidia watu wengi, na imani ya watu wengi wameanza kukua ndani ya Mama Lucy. Asanteni na Mungu awabariki.
Ah, perfect. Sawa, unaweza jifanya kidogo kama unaangalia.